Dozen Selection.
Unajua kuna tofauti ya aina ya wasanii. Unajua kuna wasanii ambao wameshatangulia mbele za haki, ambao wamefariki, lakini wako hai katika maisha ya kimziki. Kimziki bado mziki wao inaishi mpaka leo. Lakini kuna wasanii ambao wako hai lakini washakufa kimziki, yani wamekufa, yani bora hata, yani unajua, yani ni kama ndio maana nasema RIP, maana yake retire if possible. So retire if possible maana yake unachokifanya maybe yani ulishafanya labda vizuri huko nyuma, afu kausha hapa, unajua kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, natakiwa at least hauko relevant, so at least ukaushe ubakie na ile ile heshima. Unajua kuna watu ambao I swear to God, kuna rappers wengi sana ambao wako hai lakini wamekufa, huwezi hata kumsimamisha na Godzilla au ka Obama, sio, unaelewa? So hiyo ndo maana yangu, lakini mainly ni sio kuambia au kuambia wafe ni kimwili, ila ni ku retire if possible. Retire if possible pia ni RIP.
Mi kwangu sitafsiri kitu kwa sababu anaposema kwamba eti ulale salama kwamba mi nimeshakufa, nadhani tu, niseme tu maiti ndo kaongea, maki yeye ndo maiti sasa, maki aliyekufa ni yeye. Sasa shangaa maiti imeongeaje? Kwa hiyo si ndo maana sikushangaa, nikaona hey, hii ni horror movie, maiti imeongea, nikaona bora niendelee tu na shughuli zangu zingine, kwa sababu ujue bwana, dunia inaenda na numbers mzee, tusiongee sana, tuache namba ziongee. Kwa hiyo mimi nikiangaliaga namba naonaga nabishania nini sasa hapa? Kwa mfano ametoa album juzi, nimetoa album juzi, album yangu ina 5 million streams mzee. Last track ni Baba ilosifiwa hadi na marehemu president, ambao YouTube ina mamilioni 3 mamilioni 4 huko viewers. Nianze kuongea kuhusu nini sasa hapo brother? Nataka mimi nianze kujibishana na watu kwa mdomo? Tubishane kwa numbers mzee. Kwa hiyo mimi sitaki kabisa kupiga namba, na hata ikitokea show inawekwa hapo, huyo marehemu pia hawezi kuongea chochote. Sasa bro, yani kwa nini nipoteze mimi muda wangu? Hata liwekwe biti hapo, liseme kwamba sasa chaneni sasa, still bado hawezi toboa brother. Mimi kweli nihangaike kumjibu mtu wa namna hiyo? Na vitu vingi sana vya kufanya bro.